Serikali imeeleza kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere katika eneo la Rufiji mkoani Pwani, kwa sababu mpaka sasa mradi huo umefikia asilimia 85.06. Aidha, mwenendo wa kujaa kwa maji kwenye bwawa hilo ni wa kuridhisha kwa kuwa hadi sasa jumla ya lita za ujazo bilioni 6 zimeingia kwenye bwawa hilo. Kauli ya serikali kuhusu kuridhishwa kwa kasi ya ujenzi wa mradi huo imetolewa na Waziri wa Nishati January Makamba wakati wa ziara yake ya kutembelea na kukagua maendeleo ya mradi huo, ambapo amesema kazi inayoendelea kwa sasa ni pamoja na kuunganisha vipuri kwenye mitambo itakayotumika kufua nishati ya umeme.
Ndio bwawa au kwa kweli ni ziwa ambalo baada ya Mheshimiwa Rais tarehe 22 Disemba mwaka jana kuziba rasmi njia ya mchepusho wa mto na kuanza kazi ya kujaza maji kwenye bwawa. Haya ndio maendeleo mnayoona hapo nyuma. Bwawa limeanza kutengenezwa na kwa mujibu wa matarajio ni kwamba bwawa hili linapaswa kuwa na mita za ujazo bilioni 30. Lakini mpaka leo hii miezi mitano baada ya kuanza kazi tumefika mita za ujazo bilioni 6 ambayo ni sawa na asilimia 20. Kwa mujibu wa mwenendo na matarajio ya ujazaji wa bwawa tuko katika hali nzuri, pamoja na kwamba mvua zilichelewa kunyesha, lakini wastani wa kila siku wa kujaa maji umekuwa ni mkubwa kuliko matarajio. Imani yetu ni kwamba hilo litafidia kule kucheleweshwa kwa mvua. Kama mvua zikinyesha kama inavyotarajiwa, tunaamini kwamba tutaweza kujaza bwawa hili katika vyo tulisema tangu mwanzo. Kwa ni maendeleo mazuri, lakini kazi bado ipo kubwa. Kama mnavyoona nyuma, yamebaki maeneo ya visiwa visiwa, yote yatafunikwa hapa, ila bwawa hili kuanzia hapa tulipo linaenda kilomita 100 huko nyuma. Kwa hiyo ni ziwa kwa kweli, na lina visiwa takriban 6, na kwa mujibu wa takwimu katika kipindi cha wiki mbili zilizopita cha kiwango cha uingiaji maji, tunaona kwamba hasa katika siku mbili zilizopita maji yameingia mengi kuliko yale maji yaliyoleta mafuriko mwaka 2019 Disemba na 2020 mwezi wa kwanza. Kwa mvua zimenyesha nyingi sana. Lakini neema iliyopo ni kwamba kutokana na tuta hili na kazi ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa, zile athari za mafuriko hatukuziona upande wa chini. Kwa maana hiyo ni kwamba bwawa hili sasa, tuta hili limeanza kuzaa yale matunda ambayo tumekuwa tunayatarajia, na yenyewe ni kudhibiti mafuriko. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika kwa kweli. Nawapongeza wenzetu TANESCO, wahandisi waliopo hapo site, mafundi, vibarua, wote wamewezesha mradi huu uendelee kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba leo tuko asilimia 86. Kwa kweli tuko mwishoni na ukingoni kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais anachukua madaraka ya nchi hii ilikuwa asilimia 37. Kwa hiyo mradi huu ameenda nao na ametoa pesa na ametusimamia na ametuhimiza, na sisi tumesimamia wa chini yetu na wao wamesimamia wa chini yao, kiasi kwamba tupo hapa tulipo leo. Kwa hiyo taswira nzuri kabisa mnaiona ya bwawa sasa na ziwa linaanza kuonyesha uwepo wake.